Hayo mambo ya vyeti tuachane nayo.
Sasa tutaacha vipi? Watu wanataka kujua historia yako, watu wajue deep history.
Kuja Kudioji kwa sababu historia ya mambo ya shule, historia sijui mimi kusoma wapi, hayo mambo anayojua ni mama yangu.
Ha.
Wewe siwezi kukwambia hata siku moja.
Basi tuyaache hayo. Inasemekana una ukaribu sana na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais kama unavyojua ana ukaribu na kila mtu. Kwa hiyo mimi kwa sababu ameona utendaji wangu wa kazi mzuri, lazima niwe na ukaribu naye. Na lazima niwe na ukaribu naye kama baba yangu, lazima niwe na ukaribu naye kama kiongozi wangu, na lazima niwe na ukaribu naye kama mtu ambaye moyo wake ulimsukuma kuweza kuniteua mimi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Kweli. Sasa watu wanahoji mbona anakuchelewesha?
Chelewesha kufanyaje?
Yaani nikisema nakuchelewesha unaelewa bwana. Ah.
Get to the point. Nacheleweshwa katika jambo gani?
Katika jambo la kutumbuliwa, Kufoji vyeti.
Kosa gani? Fameje? Yaani vyeti na kutumbuliwa, yani kuna uhusiano na nini hapo?
Ah, basi tuache hayo. Hongera bwana Wane kwa kupenda kumwabudu Mungu.
Kwa sababu mimi kama Mkristo ni lazima nimwabudu Mungu.
Kweli kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.